Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. Namba unayopiga haipatikani. Tafadhali jaribu tena baadaye. Asante. The number you have dialed is
Alafu kajitu chenyewe kadogodogo kazuri
Umekaona eh?
hivi, unafahamu nini kilichokuleta hapa?
Sifahamu.
Okay, kinachotakiwa uache nafasi yako ya ubunge unaogombea haraka sana, sawa?
Alafu isitoshe, kuanzia leo hii ukiondoka hapa hautakiwi kupita vijombani humo kutangaza siasa yako, na pindi utakapopita ama zako ama zangu.
Naomba mnisikize kitu kimoja. Mimi kugombea siwezi kuacha. Mimi nimechaguliwa na wananchi. Sijajichagua, siwezi kuacha kugombea.
Okay, sawa, vizuri, mfungue akagombee. Mfungue. Sawa, mfungue akagombee. Mfungue akagombee. Kamati, kamati. Unaenda kugombea, kamati.
Wapi mnanipeleka?
Unaenda kugombea? Tulia.
Baba, wapi mnanipeleka?
Tulia. Tulia.
Wapi mnanipeleka?
Tulia.
We! Baba subiri, baba mimi naacha. Naacha kugombea.
Nini?
Mkojo baba, naona mkojo. Naona mkojo kweli.
Ngoja.
Aziza. Aziza. Aziza mke wangu.
Nani eh?
Mie mke wangu. Njoo nifungulie.
Nani?
Njoo nifungulie. Fanya haraka.
Hem, subiri hapa. Unataka uenda? Kwanza umetoka wapi?
Mke wangu, mambo hayo unatoka wapi? Tuulizana asubuhi, sio sasa hivi.
Nikuulize asubuhi wakati nakuona sasa hivi. Na wewe tangu asubuhi ulikuwa umetoka. Tena nije kuuliza asubuhi nyingine. Nataka unijibu ulikuwa wapi?
Mke wangu alionikuta ni makubwa, nitakuhadithia asubuhi.
Subiri, subiri.
Sasa mke wangu jamani, unanitoa mimi nitalala. Hebu sukuru. Mke wangu.
Abe mwanangu.
Hebu lete, njoo mbunge mzima bwana unanilisha humu kwenye makatasi. Hebu lete sahani huko.
Mwangu naye kama ulioya mapangoni.
Fanya.
Haya.
Na nishakwambia mke wangu maandazi usinunue kwa Mama Juma. Mama Juma maandazi yake meusi yanachanganyika rangi.
Mume wangu na wewe usikosee jambo siku moja. Leo tu itakuwa amewapa leo watoto wake wamemfanyia. Lakini mwenyewe akipika wala hata haribu.
Yaani mimi mke wangu nakumbuka maandazi ukifanya wewe tu. Unanikosha.
Tena usijifanye kunipoza poza bwana wewe ili nikasahau. Sijasahau hata kidogo. Ehe, naomba unieleze jana ulikuwa wapi?
Mke wangu bwana, yalonikuta jana. Wakati niko barabarani nanunua matikiti.
Hayo ndo alonitokea mke wangu.
Pole sana mume wangu.
Asante.
Halafu hivi mume wangu, kama huko ingekuwa ndo washakutoa na hiyo roho yako, si ningekuwa nishabaki mjane mie?
Mke wangu, naomba nisikize kitu kimoja. Hili swala mazali mimi nimetoa nia yangu safi kwa wananchi wangu na tegemezi langu mimi ni Mungu, basi mimi naamini mke wangu nitashinda tu.
Najua mume wangu, lakini fikiria na uhai wako. Ujue kama hapo unauza roho yako. Eh? Hapo unauza roho mume wangu. Mbali na kuuza kiwanja chako, lakini sasa hivi unaiuza roho yako. Hebu fikiria utaniacha vipi mimi? Nimekwambia achana na mambo ya siasa. Eh? Hebu fikiria, ukija kufa mimi nitakuwa nimebaki vipi?
Kweli.
Hapa nilipo yatima, tena nije kuwa mjane.
Kweli. Na ndio maana nikakwambia mimi naendelea kujitahidi, naendelea kupambana kila siku. Na naamini wale ni binadamu kama mimi. Yunus mke wangu kakaa kwenye tumbo la chewa kwa muda miaka nisiyoijua.
Unaanza methali zako.
Na katoka. Je, wale binadamu wenzangu? Na sio kama mke wangu wale wamenizidi, japo ni watu ambao wameshiba, yani mkono wake kama mie hivi. Na mke wangu najua kile kipindi changu mimi napigana, sasa hivi nimeacha tu.
Unajua nini mwangu?
Sijui.
Yaani mimi ninachokupendea wewe, hujuagi kukata tamaa.
Na mimi ninachokupenda kwamba wewe ni mvumilivu mke wangu.
Asante mwangu.
Yaani kwa mwana mwingine asha.
Sema mwanangu kakuzingua kweli.
Amina.
Yule kakuzingua kweli, kakuzingua kinoma rafiki yangu.
Babu we ile story ya jana hujaipata nini?
Story gani?
We mwanangu kile kizee jana alivyokikaba hujakiona? Yaani hapa wangu wangu kwenye kikuta.
Sasa wewe story au mimi nilikuwepo? Sasa wewe.
Da.
Unajua mshikaji kali tabia zangu ujue. Tunaangalia movie kwenye nani kwenye afu baadaye nakuja kuhadisia.
Ndio ile wote wako jela afu ile anauliza alipita nje nani?
Anauliza
Au katika itikadi zake.
mpigo zake.
Sema mwanangu yule mzee. Da, wanangu ukimwona ukicheka. Yule mzee jana tunacheka ndio hivyo lakini da.
Ah.
Yule mzee sio amempiga rafiki yangu, hawajampiga yule.
Kizee gani kwani?
Kuna mzee huyu anagombea gombea huyu, sio anagombea gombea nini, mfupi yule.
Yule.
Ah, okay.
Jana mwanangu wamemkamata na kuja mimi na dogo Meki hapo tunatokeza yani kwenye choro fulani hivi nakuta vijemba vimempiga taxi bega.
Pa?
Kupiga taxi kwa mara ghafla wakakishusha chini. Kukishusha chini wakaanza kukisemesha semesha pale sio akakipa onyo gani mwanangu. Afoda wow.
Nyinyi mko mnashuhudia mchezo mzima yani.
Wakakacha. Sisi tumejenga kama hivi wauni tunaangalia. Ila wakaongea ongea pale wakaongea ongea wakajichenga. Sisi tukaenda pale kukiangalia angalia ndo kile kizee. Kizee chenye kile kinajitakia makusudi kwa sababu ukiangalia si mambo ya kufanya hivyo, kitu chenye kifupi, akili zake fupi, mambo yake yote yatakuwa mafupi.
Lakini hamna, sio hivyo unajua, unaweza kudharau kitu afu mwisho wa siku ukaja, yani ukaja kuna kwenye muona mwingine tofauti.
Nani?
Daxi.
Mimi nakwambia.
Ng'ombe maskini azae wacho ujinga brother.
Siku zote, siku zote.
Kwani sela anatoka mfukoni, sela anatoka mdomoni ndugu yangu.
Mwenye pesa si mwenzako. Wewe ukiwa na pesa unafanikiwa.
Hata kama babu. Sasa hivi tunaangalia vitendo, hatuangalii pesa.
Babu sikiliza. Huyu anaongea mbuli kumlomo, lakini mimi nakwambia vipi yule hafaniki chochote.
Kwa hiyo Mheshimiwa Rais, nilichoamua mie, najua nimepoteza vitu vyangu vingi, na hususan swala lile la kuuza kiwanja na kwenda kuchukua fomu, na ugomvi na mke wangu si mdogo.
No.
Kwa hiyo nikasema hapa sasa nauza roho yangu. Wengine wale mheshimiwa, roho hairudi. Kwa sababu mara ya kwanza chama pinzani ilikuwa tunagombaniana wananchi, lakini sasa hivi kila tukizidi naona sasa wacheza na roho yangu, wanaitaka roho yangu. Nakumbuka kwamba kile kidogo ambacho mimi nimekitoa Mheshimiwa Rais, nimeuza kiwanja cha mke wangu.